Sayyidina Yusuf alayhi salam alifanywa na vitimbi sina mmoja wala wawili wala watatu. Ukiangalia huku ndugu zake kwa damu wanamfanyia vitimbi, wanaagana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunta ladaihim wa hum yamkurun, hukuwa wewe kati yao walipokuwa wanapanga vile vitimbi. Mwisho mwisho wa surati Yusuf, sio ile ilikuwa na kalama, ni sura nyingine. Asema Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, hukuwa karibu pindi walipokuwa wanapanga vitimbi. Walipanga vitimbi, wakamchukua ndugu yao, wakaenda wakamtupa katika kisima. Lakini na huko mbele Sayyiduna Yusuf anapambana na vitimbi vingine vya Mraatul Aziz, mke wa kiongozi, na matarajio yake ama shahawa zake anazotaka kuzitimiza na mabaya aliyodhamiria kwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam, mpaka mwisho kumtuhumu na kuingizwa katika jela. Lakini vile vile wanawake wale wa mji waliokusanywa vile vile walikuwa na vitimbi vyao walivyovidhamiria kwa Sayyiduna Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Lakini Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na yote haya aliyofanywa Sayyiduna Yusuf, waangalie ndugu zake mwisho wanarudi wanamwambia nini? Wanamwambia qad atharaka Allahu alaina wa inna la khatiin, sisi wakosa. Kisha wanarudi wale wale ambao kwamba mikono ile ile iliyotumika kumchukua Sayyiduna Yusuf na kumtia katika kisima ndo ile ile ilirudi, kisha baadaye ikawa inanyoshwa inawaambia ya ayuha alazizu massana wa ahlana ad-durr wajina bibida'atin muzja faawfi lana alkayl watasaddaq alaina, tupatie na sisi sadaqa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akigeuza mambo ikawa Sayyidina Yusuf sasa ni azizu Misra, na wale wanakuja kwake kumwomba, mikono ile ile iliyomtia katika kisima leo inakuja inamuomba. Lakini na huku Imraatul Aziz, ili ujue sunna hii haibadiliki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtetea kila anayefanyiwa vitimbi. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ulimi wa Imraatul Aziz? Alana hashhasa alhaq ana rawatuhu an nafsi, mimi ndo nilomtaka, sio yeye. Kule nilisema uongo. Na wale wanawake so, qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su, hatujajua mabaya kwa Yusuf. Baadaye, baada ya kufikia alofikia. Kwa hivyo ni vitimbi amefanyiwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam na watu sampuli sampuli, lakini wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahli, yaliwarudia wenyewe kwa sunna ambayo kwamba ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu kama huu.